Na kama ulivyowadokezea wasikilizaji wetu ya kwamba tunaongea kuhusu kazi na familia zaingiliana namna gani, na niweze kusema tu ya kwamba tulipokuwa tunakizindua kipindi hichi, niliwahi sema ya kwamba pale katika shamba la Edeni Mwenyezi Mungu aliweza kuweka wazi na akasema ya kwamba mtu atafanya kazi ndiye akaweze kula.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo liko kwa, ni jambo la kibibilia, ni jambo ambalo ni la kidini, ni jambo ambalo lilikuwepo tangia mwanzo pale ambapo muasisi ambaye ni Mwenyezi Mungu aliweza kuanzisha la kwamba lazima ukaweze kufanya kazi.
Mm. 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 Naam.
Paulo anasema pia katika kitabu cha Wathesalonike ya kwamba mtu asiyefanya kazi basi na asile.
Mm. Aha.
Alafu niweze kusema ya kwamba tutakuwa tunaangalia katika miktadha kadhaa. Tunapoongelea kuhusu miktadha utapata ya kwamba una ajira pale nyumbani ambapo unapata ya kwamba familia ndio ikaweze kuimarika.
Mm. Mm.
Niseme ya kwamba kunaweza kuwa na ndio udhibitishaji ama ule udhabiti wa familia unaweza kuletwa na kazi ama uharibiwe pia na kazi.
Mm. Mm.
Na nitaweza kukuangazia kwa undani na kuelezea kwa undani ni vipi ambavyo kazi inaweza ikaimarisha udhabiti wa familia ama pia ikaweze kusambaratisha familia.
Mm. Yes. Aha.
Na utapata ya kwamba mara nyingi, asikudanganye mtu dada Eunice na msikilizaji, ya kwamba pesa zina sehemu yake katika familia.
Mm. Mm. Mm.
Ama na niseme ya kwamba hapo tu mwanzo, hata katika mahusiano pesa zina sehemu yake. Utapata ya kwamba wakati mko katika familia na iwe ya kwamba hauna pesa, utapata ya kwamba hata kicheko katika ile nyumba hakipo.
Mm. Mm. Hakipo. Mm.
Ni kwa sababu gani? Hamjala jamani, mtacheka vipi?
Mm.
Na sasa unapata ya kwamba iwapo mzee ameingia amefanya ka shopping kidogo, utapata ya kwamba hata tabasamu la mama linaingia.
Aha. Kabisa.
Hata watoto utapata ya kwamba kumkimbilia watamkimbilia, wakijua kwamba mwisho wa siku chambilecho wa fulani watanawa.
Yes. Mm. Mm.
Lakini wapo mzee amekuja mikono iwe rusha rusha tu, basi utaona ya kwamba kidogo sura ya mama anakuwa na ile hali ya kusona, kwa sababu anajua kwamba basi hapa tutakuwa na chochote.
Mm. Aha.
Kwa hivyo unapata ya kwamba kunaingia na ile hali ya udhaifu na familia inasambaratika.
Yes. Mm. Mm.
Ndio wanasema wenyewe kwamba wakati mwingine maadamu mmependana, mmeingia katika maisha ya ndoa, basi mtaendelea vizuri.
Mm.
Lakini utapata ya kwamba mwisho wa siku tutahitaji kula, tutahitaji mavazi, ndio familia ikaweze kuimarika.
Aha. Mm. Kabisa.
Sasa vitu hivi vitapatikana namna gani? Lazima mtu akatoke aweze kujituma.
Mm.
Na nikianzia pale mwanzo, kuna wakati fulani ambapo ilikuwa vipindi vya kina babu zetu na si hata baba zetu, ambapo ilikuwa kazi ya mama ni pale nyumbani, ambapo ilikuwa mzee ni atoke akajitume, wanaenda kule shambani, wanaondoka kwenda sehemu za mbali kwa sababu ya kuhemera, kwa maana kwamba kutafuta, alafu walete chakula.
Mm. Aha. Mm.
Mama ilikuwa ni pale nyumbani.
Mm.
Haikuwa rahisi sana upate ya kwamba mama anaondoka. Na nyakati ambazo tunaishi unapata ya kwamba tunapoendelea kukaa kunakuwa na ile hali ya mkengeuko, civilization, ambapo unapata ya kwamba ilikuwa ni mzee ndio mwenye kulete, lakini siku hizi nyakati ambazo tunaishi ndani, dada Eunice, utapata ya kwamba baba nikaondokee ama nitokee huku upande wa kushoto nije, ama upande wa kulia nije na unga, mama tokee upande wa kushoto uje na mboga.
Mm. Mm. Aha. Mm. Mm. Yes. Mm.
Vivyo hivyo unapata ya kwamba at the end of the day ni nini ambacho unakilete kwenye meza.
Mm.
Na inakuwa kwamba si kama pale kitambo ilikuwa ya kwamba madamu umekuja sasa mzee ndio mwenye kuweka kila kitu, lakini sasa nyakati hizi ni kusaidiana, na ndio sababu ilifika kipindi fulani ukawa na ile watu walienda kule Beijing, ikawa kwamba kila mtu anajaribu kuweka mambo sawa.
Aha. Mm. Mm.
Sasa inakuwa kwamba mama anafanya kazi ambayo bado pia mzee anaweza akafanya, na utapatia kwamba familia kuna kiwango fulani ambapo kuna kuimarika na kuna kwingine ambako pia kuna tatizo.
Yes. Mm.
Niweze kuweka sawa ili msikilizaji akaweze kutuelewa vizuri.
Mm.
Jambo la kwanza, wakati inakuwa kwamba ni mnaenda hata kuingia katika maisha ya ndoa, utapata ya kwamba kuna lazima kukuwe na kusemezana, ambapo inakuwa kwamba basi tunaenda kuingia pale.
Naam. Mm. Yes.
Mzee sasa inakuwa kwamba wewe itakuwa unafanya kazi ipi?
Naam, mwajua kwamba Biblia inasema ya kwamba wakati wawili wanakuja katika maisha ya ndoa ni kifo tu ambacho kitawatenganisha.
Mhm.
Sasa inakuwa kwamba mzee anafanya kazi mahali fulani, mama anafanya kazi mahali fulani, kwa maana kwamba bado ndio wanatarajia kuingia.
Mm.
Utapata ni vizuri waweze kusemezana. Na tunatarajia kuingia, wewe uko Kilifi, mimi niko Nairobi, itakuwa vipi?
Mm. Mhm. Mhm.
So ina lazima kukuwe na ile hali ya kusemezana. Na ndio sasa unapata mkishasemezana ndio mjue. Kuna watu fulani ambapo imefika kiwango utapata ile kazi imekuja ikaleta tatizo. Kwa sababu gani?
Mhm.
Kuna gharama utakayoilipia iwapo nataka kwenda kuishi kuingia katika maisha ya pamoja.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Kuna mmoja itabidi afanye kile kitu ambacho ni siku anaita kwa Kiingereza sacrifice, kwa ili kuweza kuponya ndoa.
Mm.
Kwa sababu iwapo hamtafanya vile, basi utapata ya kwamba kutakuwa na tatizo la kutokuwa na uaminifu.
Mm.
Kwa hivyo, are you ready?
Mhm.
Tunaenda kuingia. Je, utakuwa sawa mimi nikikaa Dubai, wewe unakaa Kenya?
Aha.
Na utapata ya kwamba kuna wengi ambao wameweza kuanguka. Kwa sababu gani? Hawakuwa na mwafaka wakati wanaingia, hawakuwa na makubaliano.
Mm.
Sasa inakuwa kwamba nimeingia pale, tulionana tu tukapendana, na ikakuwa kwamba tukaingia bila kutilia maanani.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo ni vizuri angalia zaidi ya pale ambapo unasimama.
Aha.
Mwingereza anasema look beyond your nose.
Mhm.
Isiwe tu kwamba uko pale alafu mnaangalia tu kwamba saizi tuko pamoja, alafu tukishaingia what next. Na ndio sababu nimesema kwamba kazi inaweza kuleta udhabiti ama ikaweze kuleta mgongano ama ikaweze kusambaratisha familia.
Mm. Ah. Naam. Aha.
Kwa sababu gani? Kuna wadada ambao utapata kwamba wakati mwingine katika ule usanjari wangu wa huduma, wakati mwingine nimekabiliana na maswala kama haya katika afisi yangu, ambapo unapata ya kwamba dada anakuja anasema, jamani, yeye mchungaji, tulipoingia isa huyu ananiambia kwamba niache kazi ambayo ninafanya, niache biashara ambayo ninafanya.
Mm. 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 Mm.
Sasa ni kwa sababu gani? Wanaume huwa wanakuwa na ile kitu ambayo tunaita insecurity, ambapo unapata kwamba nimekuruhusu wewe uko mbali, sijui wewe mahali ambapo uko kunakuwa na ile insecurity.
Mm. Unafanya nini? Yes, yes.
Sasa unapata kwamba inaleta tatizo.
Mhm.
Sasa hilo ndo jambo ambalo unapata kwamba now are you ready?
Mm.
Are you safe with me?
Mm.
Uko sawa na mimi kukaa mbali na wewe?
Mhm.
Mambo kama yale. Ndio sababu dada Eunice tumesema ya kwamba lazima tuweze kukua na masikizano ama makubaliano.
Aha. Vizuri. Mchungaji, niseme kwamba kwanza kabisa nakubaliana nawe.
Naam.
Maanake wakati mwingi utapata kwamba mabinti wakati ambapo labda wanatazamia kuingia kwenye ndoa, akuulize jamaa unafanya kazi gani, mwambie wewe ni mhandisi, alafu ufike kule labda wewe ni mfanyi biashara tu mdogo, pale ndo kunaharibika.
Naam. Mhm. Naam. Ndio hivyo.
Mm?
Na wengine unapata kwamba wamedanganya.
Mhm.
Na ni kwa sababu gani? Unapata ya kwamba kuna watu ambao wamehisi ya kwamba anataka mtu wa kiwango fulani.
Mhm.
Jamani, tuje nisikie wale mabinti ambao mnanisikiliza, waume ambao mnanisikiliza, ama watoto wa kiume, tafadhali usioe kazi ya mtu, oa mtu.
Mhm. Aha.
Usioleke kwa kazi ya mtu, oleka kwa mtu mwenyewe.
Mm.
Manake kesho haijulikani. Manake wakati mwingine mie husema katika busara zangu, kesho ni fumbo.
Mhm.
Afumbuae ni haujui kesho itakuwa namna gani.
Yes.
Kwa hivyo unaweza ndio ukamuendea kwa sababu yeye ni rubani, lakini kesho hujui ule urubani utaenda mpaka lini.
Mhm.
Unayemwendea yeye ni muhandisi, engineer, lakini kesho haujui.
Mm. Mm.
Manake vitu vingi unapata kwamba ni vitu ambavyo sio aushi, not permanent.
Ah. Mhm.
Sasa inakuwa kwamba kwa sababu ulioa kazi ama ulioleka kwa kazi inapoisha, basi ndio hivyo. Wakati wa corona, kazi nyingi ziliisha, na vile vile pia ndoa nyingi ziliisha.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kuna watu waliooleka kwa kazi, kuna watu ambao walioa kazi.
Mhm.
Sasa inakuwa kwamba wakati inaisha, basi ndio hivyo, ndio inakuwa kwamba sasa ndio kilele cha kila kitu.
Mhm. Aha.
Yeah.
Vizuri. Mchungaji, wakati ambapo tunazungumzia suala la kazi, makuzi ya familia, nilete mezani ili suala la muda ambao unauspend pale kazini.
Naam. Mhm.
Je, hili lina mchango gani katika makuzi ya familia?
In fact nilikuwa nimeiweka kwenye itifaki yangu ya kuweza kujadili, na nilikuwa ninajaribu kufikiria kwamba wakati mwingine pia kumetokana na migongano.
Ehe. Yes, yes. Mm. Mm.
Unapoongelea kuhusu muda wa kuweza kuchukua pale kazini, utapata kwamba kila kazi iko na muda wake.
Mhm.
Ambapo unapata ya kwamba pia kuna lazima kukuwe tuna yale masikizano na maelewano, ambapo unapata ya kwamba kuna kazi ambazo zahitaji mtu kae paka usiku wa manane.
Mm. Mm. Mm.
Na siku nyingine nikawa nasema ya kwamba wakati mwingine mimi hupatiana mifano pia na familia yangu.
Mm.
Mke wangu kuna wakati alikuwa ameajiriwa, na ilikuwa kwamba wakati mwingine hasa ikifika wakati wa Disemba, kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anaifanya, angekuja hata nyumbani usiku wa manane. Ni kwa sababu gani? Kipindi kile ndio kuna kazi.
Mhm.
So ilibidi kama ingelikuwa yuko na mtu ambaye hamuelewi, basi ndoa ile ingeweza kuvunjika.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ninaelewa wakati ule majira yale ni ya kazi ile, kuna kazi ambazo zina msimu ambapo unapata ya kwamba wakati ule inakuwa kwamba wanafanya overtime.
Naam. Mm.
Sasa lazima uweze kuelewa.
Aha.
Labda umeweza kumwoa mtu ambaye ameingia katika ndoa na mtu ambaye huenda labda ni nesi. Nesi unapata ya kwamba labda wana ule wakati wa kufanya kazi usiku, mambo kama yale, labda ni daktari.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine daktari aweza kaitwa wakati wote ule, na unapata ya kwamba kama msipoelewana na ukaweze kumwelewa itakuwa ni tatizo.
Mm. Yes. Aha.
Bado pia nipatiane mfano wangu wa binafsi, dada Eunice.
Mm.
Mimi ni mchungaji.
Naam.
Wakati mwingine unapata ya kwamba tunazipokea simu wakati usiokuwa wa kawaida. Waingereza wanasema wee hours.
Mm.
Na nisipokuwa na mke ambaye ashaelewa, utapata italeta tatizo katika ndoa.
Mhm.
Wakati mwingine inahitajika kuweza kukurupuka tu na kuondoka.
Mm.
Kwa sababu gani? Ninahitajika. Mimi husema wakati mwingine kazi hizi zetu ni zinakaa kama za askari.
Mhm.
Askari wakati wote jambo likitukia, kuna usalama umekosekana mahali fulani, aweza akaitwa.
Mm.
Kwa hivyo unapoitwa unaitika, haijalishi you are under a command.
Mm.
Kwa hivyo lazima uelewe nimeoleka kwa askari, nimemuoa askari.
Mm.
Kwa hivyo masaa yoyote yale basi anaweza akaitwa.
Aha.
Nao anapoitwa pia unapata kwamba muda anayechukua kule wakati mwingine inaweza ikabidi basi kwa sababu dharura imetokea mahali fulani, akaenda zaidi ya muda wa kawaida.
Mhm. Mhm. Aha.
Lazima kuwe na masikizano, ndio kukaweze kuwa na udhabiti katika ile familia.
Naam. Mhm. Aha, vizuri.
Naam.
Wakati ule pia mchungaji waelewa kwamba kuna wengine ambao kiasi wanasingizia kazi. Wacha nitumie ile lugha, wanasingizia kazi.
Naam. Naam.
Maana unapata kwamba mtu huenda anaenda night shift ambayo inafaa itamatike around 5, lakini huyu ni mtu ambaye ataingia pale nyumbani hata saa 4 za asubuhi.
Ehe.
So ile balance kati ya familia, kazi, labda ni nini ambacho tunafaa kuangazia ili kuhakikisha kwamba at least tunatosheleza kote kote? Ha?
Dada Eunice, niseme kwamba na sijui kama unasoma mawazo yangu tayari, mambo nilikuwa ninakili chini, wajua unaenda mbele yangu ni sawa tu, lakini manake hiyo balancing nilikuwa nimeweka mahali fulani.
Aha. Eh, eh.
But ni sawa tu, yote 9 10 ni kwamba madamu msikilizaji akaweze kutuelewa vizuri.
Mm, mm,
Tuko hapa kwa sababu ya kuponya ndoa fulani.
mm,
Kazi sije ikalete tofauti, isije ikavunja ndoa iliyokuwa imependeka.
mm, mm,
Yeah. Kwa hivyo unapata kwamba lazima pia ukaweze kuelewa. Kuna kipindi fulani nikawa nimesema hasa walimu wangu, ninaona kuna mwalimu ndugu David Wamali anatufuatilia mahali fulani, na niweze kusema kwa sababu ya ile swali ambalo umeuliza ya muda wa kazi, ambapo unapata ya kwamba kuna wakati fulani ambapo wanasema kwamba kuna watu husingizia.
mm, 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 mm,
Utapata hasa labda walimu wakati mwingine haijulikani, kuna kitu inaitwa remedial.
mm,
Sasa unapata si masaa ya kawaida ambayo tunajua labda ni kufikia saa 9 tayari masomo yameisha, lakini kuna vitu kama hizo remedial.
mm, mm, mm,
Ndio kuna wakati mwingine ambapo kuna kuwepo mwalimu ana darasa naweza sema ya kwamba nitumie kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida ya kwamba darasa la ziada.
mm,
Kwa hivyo unapata kwamba ni vizuri ukaweze kujua na uweze kuelezea vizuri mwenzako akaweze kuelewa. Na iwapo utalete ujanja kuwe na kisingizio, basi ujue mara nyingi mimi husema unapotenda wema wajitendea mwenyewe, unapotenda ubaya basi pia waweza kujitendea mwenyewe.
mm, mm. Naam.
Yeah, kwa sababu ni kwa nini usingizie alafu baadaye ikuje ikuponze, ikutie hatarini ama itie ndoa yako hatarini?
Mm, mm,
Ni vizuri tuwe na yale masikizano. Na niweze pia kuongezea tu pale ya kwamba wakati mwingine nilisema iwapo wewe ni mwalimu, tafadhali usibebe ualimu kaulete kwenye sebule, kaulete kwenye chumba cha ndani.
mm,
Maana kwamba wakati mwingine wale ambao wanaishi katika zile teachers quarters, Unapata mwalimu anamwambia kiranja wa darasa, basi nibebee hivi vitabu kanipelekee nyumba.
Ehe.
So inakuwa kwamba muda ule ambao ungeutumia kwa kukaa na familia yako, kukaa na mwanao akaweze kumpa mapenzi ya mama, mapenzi ya baba.
Yes. Mm. Mm.
Sasa uko pale kwenye na vitabu unasahihisha hata wakati. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze na umegusia ile swala la balancing.
Ehe.
Ni vizuri uweze kujua muda huu.
Mm.
Wengine wetu hata unapata kwamba kazi zingine hata iwe kwamba wewe sio mwalimu, umebebana na tarakilishi, unaenda nao mpaka kwenye chumba cha ndani.
Mm. Mm.
Tafadhali tuweze kujua, na ndio sababu tuna vyumba tofauti tofauti.
Mm.
Kuna kile chumba cha maamkuli, dining, kile chumba ni chakula.
Mm.
Kwa hivyo tafadhali usipeleke kule vitu vingine.
Mm.
Kuna chumba cha ndani cha kulala, wakati ule ni wakati tofauti.
Mm.
Ndoa zimevunjika kwa sababu ya mambo kama yale.
Mm.
Umebebana na vitu vyako, kazi yako, afisi nzima umeibeba, umepeleka kwenye chumba cha ndani.
Mm.
Sasa inakuwa kwamba, na ndio sababu unapata kwamba kuna wengine hata mtu ako busy kwenye simu, ni nini unakifanya?
Mm.
Kuna vile ambavyo kuna kazi fulani, kuna oda fulani najaribu kuiangalia.
Mm.
Mwisho wa siku ndoa imevunjika, ama kama haijavunjika basi kuna mwanya, loophole wenyewe wanasema, ambayo imepatikana kwamba huyu ni kana kwamba hii kazi imemuiba.
Aha. Mm. Mm.
Siku nyingine nikawa nasema ya kwamba wakati mwingine hata huduma ambayo ninaifanya mara nyingi inakuwa kwamba hata kama ndio ninahudumia nafsi, ninahudumia mioyo, watoto wangu wasije wakasema ya kwamba Mungu aliiba dadi wetu, ama mke wangu akaja akasema ya kwamba mimi niliibiwa mume wangu.
Mm. Mm.
So inakuwa kwamba mke wangu anakaa kama mjane na mimi nipo, au watoto wangu wanakaa kama yatima na mimi nipo.
Aha. Eh, no. Yes. Aha.
Sasa wasije wakamchukia mke wangu. Kwa hivyo lazima niweze kutenga muda wa familia, niweze kutenga muda wa huduma ambao ninaifanya.
Mm. Aha. Yes, yes. Mm.
Vile vile pia kama wewe ni mwalimu ama ni wewe labda wewe ni mtangazaji, dada Eunice, tafadhali utangazaji ukaishie hapa.
Mm. Mm.
Ikiwa umefika nyumbani, wewe ni mama wa watoto wako, wewe ni mke wa mume wako.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inakuwa kwamba ikifika pale, mimi nikifika nyumbani, mimi si askofu tena, mimi ni mume wa Barbara, mimi ni baba ya kina Bethel na Favor, baba ya kina Joy.
Mm. Baba ya.
Kwa hivyo sasa lazima kuwe na utofauti.
Yes. Ah, Rev, kwa mtazamo wako, najua kwamba umesema wewe mume wa mtu, baba ya watoto.
Naam. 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 Naam.
Sasa nataka labda uweke wazi hili ya kwamba ili kuweza kukuza familia, ili kuweza kulea familia ifike mahali, muda upi ambao unafaa kuwa mwingi kati ya kazi, familia?
Mhm. Naam. Naam.
Tupee nini priority? Yaani tuseme ya kwamba kama ni masaa 12, mengi yawe upande gani?
Mhm. Niseme kwamba hatuwezi sema kwamba tupee muda mwingi, kwa sababu vyote vyahitajika, vyote ni muhimu, kwa sababu unapata kwamba kazi ni muhimu, lazima tunahitaji ile kazi ndio pia tukaweze kuyakimu ama kuyakidhi mahitaji ya familia yetu.
Mm. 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 Mahitaji. Mm. Yes, yes.
Sasa unapata kwamba iwapo utafika mahali na tuweze kusema ya kwamba labda familia tuipatie muda mrefu, sasa itakuwa kwamba huku kwingine pia itakuwa ni tatizo, because mwisho wa siku, dada Eunice, utapata kuna mtu akasema ya kwamba ndio tutakuwa pale, lakini sasa tutahitaji kula, tutakula nini?
Mm. Mm. Mm.
Lazima mtu akaondoke.
Mm.
Kwa sababu ninasema hivi kwa sababu kuna swala fulani nilikuwa ninashughulikia, ambapo ilikuwa ni kwamba mume anaondoka asubuhi, marejeo ni usiku wa manane.
Mm.
So kukawa na tatizo pale kwenye ndoa, mke akaanza kulalamika.
Yes. Mm.
So walipokuwa katika afisi yangu na mume akasikiliza vile ambavyo mke wake alikuwa anaongea.
Mm.
Wajua, ilifika mahali akasema baada sasa mke ameongea, sasa ikawa kwamba ni mume kuweza sasa kujitetea haya maswala ambao mke wako amesema, wewe wasema namna gani?
Mm. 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 Mm.
Mume aliniuliza, pastor, nakubali kwamba haya yote ambayo mke wangu amesema ni sawa, ni kweli, lakini pastor, hata kama ni wewe nikae pale, tutakula nini?
Mm. Mm.
Yeah, ndio anataka niwe pale, lakini sasa tutakula nini?
Mm.
Atakuja pia yeye mmoja aanze kulalamika, bado ataleta kwako kwamba mimi sipatiani mahitaji ya kimsingi ya familia.
Sijukumiki.
Ndio hivyo sasa. Alafu pia lile litaleta tatizo.
Yes.
Sasa inakuwa kwamba mtu anaitwa mume bwege. Sitaki kuitwa mume bwege mimi, na nikaona pia ni ukweli.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri, mbali na kwamba tunahangaika Na kutafuta, pia tuweze kuangazia tuone ni muda upi ambao nitapatia familia yangu.
Mm. Mm. Familia.
Kwa hivyo niseme kwamba kwa kawaida masaa ya kufanya kazi ni masaa 8.
Mhm. Mm.
Na wakati mwingine unapata kazi hizi za kujiajiri huwa inakuwa kwamba mtu anajipatia muda zaidi ya yale masaa 8.
Mm. Mm.
Ni vizuri tafadhali tuweze kujikuwa na ile nidhamu.
Mhm.
Ya nidhamu ndio itakayotusaidia ya kwamba jua kwamba wakati naondoka, na hata wengine watapata kwamba kama ni mwalimu yeye, tumeongelea kuhusu masomo ya ziada ambao unapata hiyo remedials, wakati mwingine wanakuwa nazo saa 12 ambapo unapata saa 12 asubuhi ashaondoka.
Naam, naam. Mm. Mhm.
Sasa inakuwa kwamba mtoto wake mwisho atamuita uncle, atamuita daddy.
Mm.
Kwa sababu gani? Ameondoka asubuhi wakati wa mafungulia ng'ombe, anakuja usiku wakati wa muda wa labda kama watoto wote washalala.
Mm. Yes. Mm.
Sasa haonani na watoto. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze angazia kwamba hatutaweka muda rasmi, lakini ingia muda ambao watoto wako watakuona, waweze kujua ya kwamba tuko na dad.
Mhm. Aha. Vizuri. Mhm. Alright.
Naam.
Kuna Joel kutoka Burundi anasema kwamba anatufuatilia kutoka Matete, anasema anatufuatilia sana.
Asante.
Alafu kuna Zunyi kutoka pale Kipsigon anasema yuko ndani Mlima Elgon.
Nashukuru. Ehe.
Vile vile kuna Bazenga Limpopo kutoka Muraka anasema anasikiza mchungaji, asante kwa mafundisho mazuri.
Nashukuru.
Anasema wanawake wasikize vizuri. Okay. Aha, Britney pia anasema yuko ndani kabisa anatufuatilia, right, kutoka Chwele.
Aha. Asante. Nashukuru.
So mchungaji, kuna hili swala ambalo unapata mtu anafanya kazi, na hapa nagusia wale ambao ni madereva wa magari ya masafa marefu kiasi fulani, labda wanatumia hata wiki moja kule barabarani, hawajaona familia.
Mm. Mm. Naam. Mm. Aha. Naam.
Na nina mfano ambao familia moja ilisambaratika, hawakuachana, lakini mke sasa alianza kuwa na urafiki na mtu mwingine, uhusiano na mwanamume mwingine.
Aha.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Labda yule mme wake alikuwa kazini, kazini, kazini. So wakati ambapo tunaangazia kazi kama ile balance tunaitoa wapi sasa?
Naam. Na ndio sababu nikasema ya kwamba familia yaweza kusambaratisha kwa sababu ya kazi tunazozifanya.
Yes. Mm.
Lazima tuweze kuwa makini, lazima tuweze kuzingatia.
Mm.
Wakati mwingine inakuwa kwamba it needs sacrifice, kama nilivyosema, wenye wanasema, ambapo unapata ya kwamba now huyu ni dereva wa masafa marefu.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku utapata kwamba itabidi tuweze kuangazia utabadilisha kazi ama namna gani.
Mm. Naam.
Na wakati mwingine pia labda niweze kusema ya kwamba mnaweza kuwa na masikizano na muweze kuamua kujitoa kafara ya kwamba ndio unaondoka.
Mm.
Wakati naondoka, labda ninaondoka, wakati mwingine mtu ametoka Mombasa anaelekea Burundi, anaelekea labda DRC Congo, anaelekea Zaire, na utapata kwamba wakati anaenda itamgharimu labda siku 2, siku 3, ama wakati mwingine hata siku 4 ama wiki mzima.
Mm.
Kwa hivyo mke lazima akaweze kuwa amejua mume wangu anaenda kutafuta, atachukua labda juma zima ndiye akaweze kurejea.
Mm. Mm. Mm.
Basi kama umesikilizana vile itakuwa ni sawa. Niweze kupatiana mfano dada Eunice wa dada mmoja ambaye nashukuru sana kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa na familia yake.
Mm. Mm.
Nilifika mahali yeye na mke wake na mume wake, kukawa imeonekana ya kwamba kuna mwanya wa kazi kule sehemu za Uchina, na wakafikiria tutafanya namna gani.
Mm. Yes.
Manake hii kazi ilikuwa inahitaji waweze kuweka kandarasi ya miaka 2 na miaka 3.
Mm.
Sasa wakaongea na mume wake, akamuuliza, jamani, mume wangu uko tayari kuweza kunisubiri miaka 3?
Mm.
Lakini pesa ambazo walikuwa wameahidiwa ni pesa mzuri ambazo wangefanya jambo la maana.
Mm.
Basi ikafikia mahali, in fact akaniuliza, Dad, unaona namna gani?
Mm.
Manake alikuwa mshiriki wangu. So wakaongea na nikamwambia basi maadamu umesikilizana nyinyi wawili, mimi naweza kupatia na okay, lakini mume wako yuko tayari.
Mm.
Manake unapata kwamba wakati unaondoka, kama asipokuwa mstahimilivu na mvumilivu, basi hiyo ndoa itakuwa na dosari.
Mm. Kabisa.
Manake ataweza kuwa na mipango za kando, basi ikaleta tatizo.
Mm. Mm.
Basi walipoenda wakaketi chini na wakaangalia advantages na disadvantages, basi wakaamua huyu dada akaondoka.
Mm.
Alipoenda kule, baada ya ile contract kuisha, unajua walimuomba kama wanaweza kumuongezea, wakamuongezea miaka mingine 3.
Mm. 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 Yes.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa huu muda wote mume wake na yeye mwenyewe walikuwa waaminifu.
Mm.
Hawa wapendwa, mahali walipo saizi ni watu ambao wako katika nafasi yao kimaisha.
Mm.
In fact, alikiwa kule alikuwa anatumia mume wake fedha akifanya maendeleo. Wanafanya mawasiliano, wanachukua zile video call, na inakuwa kwamba wanakuwa na mawasiliano yale, mke wangu nimekumiss, mke wangu nimekumiss, lakini wanatiana moyo. Nivumilia, baada ya muda nitakuwa nimeenda kuemera, lakini baada ya pale tutakuja tutakaa sawa. So mume wake akawa anafanya maendeleo na miaka 6, huyu mdada wakati amekuja wanaendelea na maisha, ile ndoa imeimarika. Raha mstarehe. Ni nini ambacho ni chanzo cha haya yote? Makubaliano na kuwa na ile ambayo tutaita ya kwamba uadilifu ama integrity. Kwa hivyo iwapo kazi kama hizi za masafa marefu ulivyouliza Eunice, zahitaji integrity. Bila integrity, tusidanganyane, patakuwa na tatizo. Naam.
Okay. Kuna Fabish wa Chelebei anasema ya kwamba mchungaji, asante sana kwa maoni na mashauri mazuri sana. Tunakusikiza kuku Chelebei pamoja na wenzake pale.
Asante.
So asubuhi ya leo Rev, nilikuwa nasoma story fulani.
Naam.
Na hii story ilikuwa ya binti ambaye alikuwa anataka mashauri ya kwamba yeye alikuwa anafanya kazi mahali fulani, baada ya kuingia kwenye ndoa mume wake akamuadvise ya kwamba achana na ile ajira, kuja tuishi pamoja. So hawa watu wameishi miezi 3 tu, huu ni mwezi wa 3. Anasema kwamba moto ambao uko pale jamani sio wa kuzimika. Maanake kumeharibika, jamaa amebadilika kabisa, akimuomba hela anasema mimi sina pesa nini, mambo kama yale. So hisi kwamba ile hatua labda tuseme sisi ni wanandoa. Mtu alikuwa anafanya kazi, baada ya kuweza kuingia kwenye mahusiano sasa unamwambia kwamba itabidi uache ile kazi uje tuishi pamoja. Hatua nzuri hiyo?
Si hatua nzuri. Manake wajua wakati mwingine kunakuwa na ile kitu wanasema ya kwamba kuna tofauti kati ya love and infatuation. Love ama ni ile mapenzi ya kweli, lakini kuna kitu inaitwa infatuation, stupid love. Ambapo unapata kwamba wakati mwingine ile mapenzi ya kipumbavu, au ile unakuwa mtu haambiliki asemezeki, haoni mbele. Unajua inakuwa ni ya kipumbavu kwa wakati ule. Manake na ndio sababu unapata kwamba mtu hata wakati mwingine ushauri inakuwa ni tatizo. Sasa inakuwa kwamba unaambiwa kitu na unafuata tukikondoo. Sasa mwisho itakuja kukuponza kama vile ambavyo yule dada imemponza. Wakati mwingine ni vizuri usiweze kupoteza fahamu zako unapoingia kwa mapenzi. Baki kuwa na fahamu zako. Wakati mtu anakuambia kwamba wacha, na vile ambavyo nimesema dada Eunice tangia mwanzo, niliweka msingi kwa kusema ya kwamba hapo awali, kuna mambo yalikuwa yanatendeka ambapo ilikuwa ni kwamba mzee ndio mwenye kuleta. Lakini nyakati tunazoishi ndani mambo yamekengeuka. Vitu vimebadilika. Inakuwa kwamba mume toka lete chumvi, ama lete unga, mke toka lete mboga. Mtu akasema kwamba what are you bringing on the table? You cannot just bring your beauty alone on the table. Kwa sababu mwisho wa siku hiyo beauty itahitaji kurembeshwa kila wakati. Kumekuwa maintained. Itakuwa maintained na nini? Nyakati tunazoishi ndani, dada Eunice, mimi huambia akina dada, jaribu kuwa dada wa kujituma. Isiwe tu ya kwamba utaitisha kila kitu mpaka sodo kutoka kwa mume wako. Lazima utoke ujitume. Sasa umeambiwa kwamba basi wache kazi. Huyu mtu itafika mahali atachoka. Na ndio sababu unapata kwamba dada wengi ambao wanatusikiliza, wengine wao wamejipata katika hali kama ile. Sasa mtu anaambia utachagua kazi ama utachagua ndoa.
Bas, aha.
Sasa mtu anaamua okay, wacha nichague ndoa. Lakini jamani, mwisho wa siku ndoa hii yahitaji vitu ambavyo vya kuikuza.
Lakini sasa leo unatuambia tuchague nini? Ya, tukibanwa sana sasa tuelekee wapi?
Sasa okay, lazima sasa hapa hivi tuweze kuangalia, mkae chini mkaweze kuongea. Na iwapo unapatana kwamba mtu ambaye hataki ufanye kazi, you know the person who fits you will control or you will be a slave of that person.
True.
Utakuwa mtumwa wa yule mtu. Dada Eunice, acha nikwambie, kama hauna hela zako, yule mtu atahitaji akaweze, utakuwa kama mtumwa wake. Lakini ni vizuri ukiwa na hela zako, hata wakati mwingine unamwambia okay, ninahitaji nikaweze kwenda kumuona mamangu siku fulani. Unajua kama unahitaji pesa kutoka kwake, ni yeye ataamua ni siku gani. Na asipotaka uende, kila wakati atakuwa anakuambia mimi sina hela. Subiri, bado ninatafuta.
Si kwamba ni yeye hataki ukaweze kwenda. Wakati mwingine hata kuna msaada, wakati mwingine unapata kwamba kuna ndugu zako, dada zako wanahitaji msaada wa aina fulani. Kwa hivyo iwapo kila wakati utamtegemea yeye, basi unakuwa kwamba wale watu watakulaumu bure. Kwa sababu gani? Kila wakati hautaenda kwake umwambie ndugu yangu, mamangu, mtoto. Lakini ukiwa na hela zako, misaada mingine utapatiana, dada Eunice, bila hata kuuliza. Kwa sababu gani? You have your own money. Kwa hivyo wakati mwingine tunaposema ya kwamba uchague kazi, basi ndio uchague ndoa, utachagua ndoa, lakini itakuwa ni ndoa ya majuto na masikitiko. Ni vizuri tuweze kuangazia. Wakati mwingine kuna wakati tunahitaji kufanya uamuzi ambao ni mzito. There comes a time we need to make a decision which is very hard. Lakini baadaye utaona ya kwamba ulifanya uamuzi usio sawa. Kwa hivyo mtu yoyote, mtu awaye yoyote, asiwahi kuambia kwamba usifanye kazi ama wachana na kazi ambayo uko nayo. Tafadhali toroka huyo mtu. Yeah, toroka huyo mtu.
Uache ukijua kuna nyingine.
Yeah, wachana naye. Kwa sababu a good person atakuencourage.
Fanya kazi.
Yeah, fanya kazi. Manake tunahitaji kuweza kusaidiana. Biblia inasema kwamba mke anakuja akaweze kuwa msaidizi, not to be your burden.
Vizuri.
Hapana. Naam.
0768519427, SMS line. Kwa sababu ya time labda tutakuwa tunaingia upande wa maswali mawili matatu kati ambapo tunaendelea na mazungumzo, msikilizaji.